Mwenyekiti wa kamati ya YAMLE YAMLE Cup Sadiq Ali amesema maandalizi ya fainali hiyo imekamilika na sasa kinachosubiriwa siku hiyo kufika.
Huu kimya wote ulikuwa kamati tunaendelea kukutana na kupanga. Kwa hiyo kamati ya mashindano ya YAMLE YAMLE Cup tumekwisha panga, tumejiridhisha kuwa tarehe 5 ni tarehe sahihi ya kufanya mashindano yetu. Kwa hiyo tumekwisha panga kama ni zawadi ya mshindi wa kwanza, zawadi ya mshindi wa pili na vile vyote ambavyo tumekwisha viahidi katika karatasi ile fomu ambayo timu zote ambazo wanazo wanajua nagombania kitu gani, tumekwisha kamilisha. Kwa sababu tunakamilisha mapema ili kuondosha usumbufu wa kuja kuumiza vichwa baadaye, kwa sababu jambo la fainali ni jambo kubwa, na vile vile tunatarajia kumwalika mtu mkubwa vile vile. Kwa hiyo ni nani? Watu endelee kufuatilia vizuri kabisa shirika la utangazaji ZBC TV pamoja na radio pamoja na Spice FM Radio kuweza kujua ni nani ambaye tunaweza kumtarajia kuweza kumwalika katika YAMLE YAMLE Cup safari hii.
Aidha, amesema mashabiki wa soka visiwani watarajie kuona mchezo mkali na wa kusisimua.
Mashabiki wana shauku kubwa kuja kuishuhudia fainali ya YAMLE YAMLE Cup 2020. Nani atakuwa bingwa wa kipekee katika mwaka huu? Ni nani? Kwa mashabiki wana hamu ya kujua wapi inachezwa fainali. Kwa hiyo fainali itachezwa katika kiwanja cha Amani Stadium, na safari hii hakuna kitu ambacho kitakaweza kuleta bugdha kwa mashabiki. Tunamaanisha kuwa tickets zitaanza kuuzwa mapema kabisa siku ya pambano lenyewe saa 4 kamili. Madirisha yote ama vituo vyote ambavyo tutakuja kuvitangaza vya kuweza kuuzia ticket vitakuwa vinaanza kuuzwa ticket mapema bila usumbufu wowote.
Timu ambazo zimeingia katika hatua hiyo ya fainali ya michuano ya YAMLE YAMLE Cup pamoja na Mbirimbini ambayo waliifunga Melini City kwa mabao 3-2 na Mboriborini wakiifunga Monduli Kombeni kwa mabao 4-1. Kwa habari za michezo na burudani, Amina Omar.